Ufalme wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo unajengwa na vitu mbalimbali. Mfano, kuna kitu kinaitwa unabii. Unabii ni kitu ambacho kinajenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu Kristo naye alikuwa ni sehemu ya kutoa unabii ili kujenga ufalme wa Mungu. Tunaliona jambo hili kwa yule mwanamke Msamaria. Yesu alipokuwa amekutana naye, alikuwa anamtolea unabii juu ya mambo yake. Sasa leo hii kanisa la Mungu linashindwa kutofautisha kati ya manabii wa kweli na manabii wa uongo. Ukitaka kujifunza kutofautisha kati ya manabii wa kweli na manabii wa uongo, nabii wa uongo akisema jambo aliwezi kutokea lile jambo, na nabii wa kweli akisema jambo linaweza kutokea. Sasa na nabii Isaya aliposema kwamba mwana wa Mungu atateswa na watu wa jamii yake. Kweli tunaona jambo hili linatokea kwa Yesu Kristo mwenyewe, anateswa katika jamii yake ile ile ya Israeli, na muda huo pia anatambulishwa na watu kama yeye ndio Masihi. Kwa hiyo unabii huo unatimia sawa sawa na vile ambavyo ilitabiriwa vile vile kwamba atateswa katika jamii yake mwenyewe na atateswa na watu wake. Ndivyo ilivyokuja kutimia kirahisi kabisa kwenye maandiko. Hivyo hivyo. Kwa hivyo unabii ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Kitu kikubwa ni kujua tu jinsi ambavyo huo unabii unatabiriwa ni katika mazingira gani.